A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, kwanza kabisa tunakuomba usiache kwenda kusubscribe popote pale ulipo. Ingia YouTube, andika Turiyu TV, alafu bonyeza alama ya kusubscribe ili upate kujifunza mambo mengi katika chaneli yetu hii insha Allah. Walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo insha Allah tunakwenda kusoma somo miongoni mwa masomo ambayo tumekuwa tukiyasomesha kila siku. Tunasema kwamba kichwa cha habari cha somo letu, fanya njia hii ili kujua kama una uchawi, kujua kama umelogwa, kujua kama una sihiri katika mwili wako, katika maisha yako, basi fanya njia hii. Hii ni njia ambayo tunayokwenda kukuelekeza ili ujitambue mwenyewe, umelogwa, umefanyiwa uchawi ndani ya mwili wako, ndio maana unaumwa hauponi, ndio maana ukitafuta kazi haupati, ndio maana unadharaulika, ndio maana hali zako zinakuwa tete, ndio maana hueleweki, ndio maana watu wanakuchukia, ndio maana watu hawakupendi, ndio maana huelewani na familia yako. Una kitu gani mpaka inafikia hatua unashindwa kusurvive kama wanavyokuwa wenzako? We unakuwa kama kituko, unakuwa hueleweki. Nini ambacho kimeganda katika mwili wako, ili leo uende ukakisafishe kitoweke, ukae safi na salama, uwe kama binadamu wengine? Nini cha kufanya? Fanya haya ambayo tunayokwenda kukuelekeza wakati huu na saa hii biidhnillahi lkarim. Kinachotakiwa, chukua glasi moja ya maziwa na uhakikishe maziwa hayo yawe ni maziwa yenyewe halisi ya ng'ombe, maziwa yenyewe yanayotoka kwa ng'ombe. Ikibidi kama unanunua madukani, nenda sehemu waliokuwa na ng'ombe, uhakikishe unapewa maziwa halisi. Achana maziwa ya ujanja ujanja, siku hizi watu wanatia mpaka unga, wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Chukua maziwa yenyewe original kabisa, sio maziwa ya madukani. Nenda kwenye ng'ombe, kisha maziwa haya ndani yake yawekee tende zile za ajwa, atamru ajwa, tende zile za ajwa. Tia kokwa saba za tende, saba za tende. Kisha baada ya hapo yasomee maziwa yako Ayatul Kursi. Unasoma mara ngapi Ayatul Kursi? Soma mara 21. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii utasoma mara 21, irudie mara 21. Kisha baada ya kumaliza kusoma mara 21, anza kunywa yale maziwa yako. Kunywa yote kwa pamoja, lakini taratibu. Anza na bismillahir rahmanir rahim, kisha utakunywa maziwa yako kidogo kidogo, usinywe brrr, kunywa kidogo unaachia, kidogo unaachia, kidogo unaachia, mpaka yale maziwa yanakwisha. Allahu akbar. Kisha baada ya kunywa maziwa haya zitabaki tende zile. Sasa utakuwa unadokoa tende, unakula, unatoa kokwa yake, unachukua nyingine unakula, unatema kokwa yake mpaka umalize tende saba. Baada ya hapo tulia. Sisemi wala sikuelezi utajuaje kama umelogwa. Hii ni siri utakayokwenda kuiona mwenyewe.
Utapata taarifa na utapata ripoti na kila kitu utajua kwamba wewe umelogwa. Sikwambii mimi utajuaje kwamba umelogwa, lakini naamini utanitafuta kwa namba zangu ambao unaziona hapa katika skrini yangu. Utanitafuta na utaniambia, Maalim, nimejigundua na nimetambua kweli nimelogwa, na kuhakikishia wallahi, fanya hayo, alafu ipo siku utanihakikishia. Ni mambo ambayo ulamaa wameyajaribu na yametoa majibu safi na salama. Na wewe nakuacha na hilo, fanya, alafu utabaini, alafu uwezekano pia wa kuondoka huo uchawi wako kupitia hiyo hiyo ulichokifanya upo. Baada ya kugundua kwamba umelogwa, unaweza ukatumia hiyo na uchawi ukaisha kabisa kabisa, na aidha kama haujaisha utapungua, na hapo ndipo tutaelezana tuweze kuumalizia vipi huo uliobakia inshallah, na kuomba yafanye hayo, utapata majibu yaliyokuwa safi na salama. Lakini pia jambo lingine ni kwamba jambo ahamu na muhimu zaidi katika masuala ya huu uchawi ambao tunaweza tukasema kwamba unataka kubaini kwamba umelogwa au haujalogwa. Nje na uchawi kuna kitu kinaitwa nuksi. Nuksi na mambo, nuksi pia inaweza ikawepo. Unaweza ukawa una nuksi. Hii pia utakwenda kubaini. Ukiwa una nuksi, basi hakikisha zile nuksi unazivua bila hata kubaini unayo hauna, zile nuksi zako zinakwisha kabisa katika mwili wako. Nuksi inakuwa bye bye, hakuna tena habari ya nuksi, hilo linakwisha. Jambo lingine, una mikosi. Nuksi na mikosi ni vitu viwili tofauti. Inshallah tuliwahi kufafanua, lakini pia tutakuja kueleza katika kipindi kingine ambapo tutakapokuwa tuna nyakati nzuri au tuna muda mzuri. Lakini hakiki kwamba ikiwa utatumia maziwa pamoja na tende ya ng'ombe halisi kabisa, ukafanya kwa haya tuliyokuelekeza, ukasoma Ayatul Kursi mara idadi tuliyokuelekeza, basi hakikisha tena masuala ya nuksi, masuala ya mikosi yatakuwa bye bye, umeagana nayo na mambo yanakwenda kuwa safi, mambo yanakwenda kuwa barabara, mambo yanakwenda kuwa salama. Ukiondoa hilo, tunakwenda kusema tena kingine, endapo utaitumia dawa hii au dua hii iliyochanganywa katika dawa hii, basi kuna kitu kinaitwa balaa. Kitu kinaitwa balaa. Mtu unaendesha pikipiki kidogo ajali, mtu unaendesha gari mara umekwanguliwa katika ubavu wako, umemkwangua mwenzako, au mara umetumbukia katika mfereji. Yani mambo ya mabalaa hayaishi. Umetembea kidogo umejikwaa, umedondoka chini, mara kitu kidogo umeteleza. Basi hizi ni balaa ambazo zinakuwa haziishi. Kazini kwako unafanya kazi, mara umekatwa na kisu, mara umepata kaajali cha kazini. Yani mambo ya mabalaa yanakuwa hayakosekani. Basi nakuhakikishia ewe ndugu yangu, fanya juhudi za kuchukua maziwa halisi kabisa, maziwa halisi utachanganya na tende za ajwa. Tende zipo nyingi ndugu zangu, kuna tende za aina tofauti tofauti, lakini tende tunazozikusudia sisi ni tamrul ajwa, tende za ajwa. Chukua zile tende. Mara nyingi tende hizi zinakuwa ni nyeusi nyeusi titi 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 kama mkaa. Changanya zile tende katika maziwa. Ukishachanganya zile tende katika maziwa, kisha zisomee Ayatul Kursi mara ngapi ile tunasema mara 21. Hii inakuwa ni witri, na Mwenyezi Mungu anapenda kitu kinachoitwa witri. Inna Allaha witra, hakika Mwenyezi Mungu ni witri. Wala yuhibbu, na Mungu hana anachokipenda illa alwitri. Mungu hapendi isipokuwa anachokipenda yeye ni vitu vya witri. Witri ni kuanzia 3, witri ni kuanzia 5, witri ni kuanzia 7, witri ni kuanzia 11 na kuendelea mpaka kufikia 21, yani 21. Hii yote tunasema ni witri. Inna Allaha yuhibbul witra. Sasa utaisoma mara 21 katika maziwa, kisha utakunywa ile maziwa yako. Baada ya hapo, zile tende tumesema 7, na yenyewe tumeweka katika mfumo wa witri, kwa sababu witri inaanza 3, aidha 1 itakuwa ni witri, 3 ni witri, 5 ni witri, Alafu 7 ni witri. Kisha zile tende na zenyewe utazila moja moja mpaka ukamilishe witri. Baada ya hapo, ukiwa una nuksi, nuksi itaondoka. Ukiwa una mikosi, mikosi itaondoka. Ukiwa una mabalaa, mabalaa yataondoka. Lakini kadhalika ukiwa una uchawi, utabaini kwamba wewe una uchawi, na uchawi aidha utaondoka ama upungue, alafu kisha utakuja kumalizia uliobakia. Naamini utanitafuta kuniambia baada ya kula zile tende nini ulichokibaini, baada ya kula zile tende nini ambacho kimekutokea, baada ya kunywa yale maziwa pamoja na tende nini ambacho kimetokea na nini ambacho umekibaini. Usisite kunitafuta katika simu, usisite kunipigia simu, kwa sababu ni moja pia ya kuweza kujifunza mambo mengi. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba hapa tuko mbioni kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walillahi alhamdu. Tunaomba inshallah tuwe na maandalizi mazuri ya kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusome sana dua, tufanye sana istighfari, tufanye sana adhkari na kadhalika. Kwa wale ambao wanahitaji vile vitabu vya dua vyenye majina 30 ya Mungu, basi tunavyo vitabu vile inshallah. Kwa wewe unayetaka utatupigia katika nambari zetu za simu ambazo unaziona katika screen hapa za 0713 52 19 44. Utatutafuta kwenye WhatsApp kwa namba hizo hizo, au piga simu kwa kutumia namba hizo hizo, utapata hicho kitabu inshallah. Kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami, nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaruf kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.